Unaongea na Rasi? Ya, umeongea na meneja wa TARURA mkoa? E, umeongea naye leo? Nilimwambia akupigie. Kuna issue ya gorofa hili palikuwa na sehemu fulani kuna tatizo. No, issue ya nani? Issue ya gorofa hapa ambayo ilikuwa na tatizo ni sehemu gani? Kwenye gorofa hili ambalo la hospitali ya wilaya. Ukiacha OPD kwenye gorofa hapa. Ni sehemu gani ilikuwa na shida? Maeneo ya kuingilia. Sehemu gani? Hebu ongea na fundi hapa, ongea. Utachelewa sasa, utafika baada ya muda gani? Hauwezi kumweleza huyo engineer. Ongea na engineer hapa, anaanza kazi. Hello? Hebu mwelekeze huyo engineer. Jambo la kwanza ni kwamba ujenzi katika hili jengo umekwisha kusitishwa kwamba usiendelee mpaka tutakapomaliza huu mgogoro au hii tatizo ambalo liko hapa. Agizo la kusitisha ujenzi lilitokana na bimu moja ambayo tumeiona pale chini ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ina crack. Leo tumegundua kwamba kumbe sio tu crack kwenye ile beam ambayo ilikuwa imekatika kwa ndani ikapigwa plaster ili kuficha hiyo crack. Sasa leo tunaona kwamba kumbe zaidi ya crack ambayo ilikuwa kwenye hiyo beam, hii section yenyewe yote hii kama ambavyo umeona pale chini, section yote ile imefanyaje? Imeweka tumbo. Sasa kwa ndani kule ile tumbo kuonekana, tafsiri yake ni kwamba itakiwa hapa juu na penyewe paonekane kuzama. Yaani kama ilijengwa ikakamilika alafu ndipo ikazama, tafsiri yake ni kwamba tumbo la ndani kule lingeonekana kwa huku juu kwamba kuna kutitia. Sasa kutokuwepo kwa kutitia huku juu wakati kule ndani kuna tumbo, tafsiri yake ni kwamba tumbo la ndani hapa lilisawazishwa. Yaani kutitia kwa ndani hapa kulisawazishwa, na kuwepo kwa flat huku juu wakati chini kuna tumbo ndani kule, tafsiri yake ni kwamba hapa kutitia kwa hapa juu kulisawazishwa kwa ajili ya kuficha tatizo kama ambavyo ilifanyika kwenye zile beam kupigwa plaster kwa ajili ya kuficha zile crack. Mwelekeza Dedi kuhakikisha kwamba wahusika wote katika jambo hili kokote kule waliko, kama yuko Dar es Salaam, yuko wapi, ni mtendaji au ni kandarasi au ni nani, watafutwe kokote kule waliko na hatua ziweze kuchukuliwa, kwa sababu serikali haiwezi kuingia gharama hizi za kusawazisha eneo hili, ni fedha nyingi sana. Alafu wale waliohusika, kwa maana ya kuna contractor ambaye alikuwa anatengeneza, lakini pia kuna consultant ambaye alikuwa anahakikisha kwamba viwango vya kitaalamu vinafanyika kwa mujibu wa taratibu na fedha inalipwa kadiri ambavyo inapitishwa. Kwa hiyo sasa ni maelekezo kwa mkurugenzi hapa kuhakikisha kwamba jambo hili lazima wakati tunakwenda kuamua kuendelea na ujenzi ambao fedha yake ipo tayari, lazima hatua zionekane zimechukuliwa.
Na maliasili kwa sasa na kaimu nafasi ya ukurugenzi katika wilaya hii. Ya jengo hili ni la OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje, na sehemu yenye matatizo hasa ni sehemu hii ya wagonjwa wa nje, na jengo hili liko kwenye bajeti ya 2013/14, lakini lilianza kujengwa 14/15, ili pesa isirudi. Kwa hiyo ni lazima tufanye kwa nguvu zote kwamba iwezekane. Najua maengineer wakiwepo hakuna kinachoshindikana, kwa sababu material kila kitu kipo tu, hamna shida. Lakini jambo hili ni kwamba ni kweli limetuaffect, hatuwezi kuficha ficha, kwa sababu sisi tulitaka kazi ianze na ghorofa lipande, na wale ambao wamehusika kama ambavyo mkoa umeagiza, katibu tawala wa mkoa ameagiza, basi tutafanya kila linalowezekana, maana hawako mbali, wako tu. Kwa hiyo Tawaita hatua zichukuliwe. Ngazi ya wilaya palikuwa tayari na usimamizi wa hali ya juu. Sasa hatukuliona mapema kwamba kuna hata hiyo nani bimu iliyopinda, hata hilo tumbo bimu tulikuja kuiona, na ni sisi tulitoa taarifa kwamba jengo hili lina matatizo. Halikugunduliwa mbali, ni sisi tulitoa taarifa.
Hiyo ya beam kubendi hamkutoa taarifa. Taarifa mliotoa ni kreki.
Tumbo ndio halitukutoa.
Hamkutoa taarifa ya tumbo ya beam na hiyo section. Mlitoa taarifa ya kreki ya beam.
Basi ilikuwa na miss.
Unajua wewe ndio umeona mara kwanza umesema kwamba umeiona wakati tunaangalia pale kwamba kumbe hata hii beam apart from having cracks lakini pia imebend.
Lakini tulipokuja ile ilionekana
tumbo la beam.
Yes. Yani ilishuka na crack zile. Kitu ambacho hatukiona ni tumbo la section. Hiyo ndio tumeiona.
Kwenye beam kwa maana ya cracks ya beam ndio taarifa ambayo kwa mkoani inazungumzia hilo. Ila bending ya section pamoja na beam yenyewe kubendi, hiyo taarifa haikuwepo. Yeah. Kwa anachokuuliza kwamba kwa nini hicho hakikuonekana mapema, kimsingi wataalamu ambao walikuwa wakisimamia au kutimiza wajibu wao.
Kwa majina naitwa Lugano Mwambingu. Kosa kubwa ambalo mimi naliona, kwanza kulikuwa na kosa la design ambayo mimi nimeliona design. Design ilikosa kwa sababu hiyo spani ni kubwa kuliko ilivyotakiwa kuwa, na mzigo manake kwa spani hiyo imezidiwa na mzigo. Lakini pia ningeweza kusema zaidi kama ningekuwepo mwanzoni. Sasa kwa sababu nimesema design, sijajua detail imekuwaje, kwa maana ya nondo. Sasa kama spani kubwa, lazima uanze kuangalia ni vyuma kiasi gani vinatakiwa viwepo. Kwa ninavyofahamu, kimsingi lazima jengo litaathirika na lazima labda kuwe na technicality zingine za kulifanya lisiathirike, kwa maana ya kubomoa ile eneo, kwa sababu kama ni kugonga gonga, bila shaka structure nzima unaweza kuidisturb.